Tulikuja kuanzia siku ya juzi, jana tukafanya shindano hili kwa siku ya kwanza na leo siku ya pili, likiwa ni shindano ambalo wananchi wanashindana kutaja miradi ya serikali kama ipo. Na kwa mwitikio wa watu ambao wamejitokeza katika shindano hili, idadi waliojiorodhesha inaonekana ni zaidi ya 700, lakini walioshiriki ni zaidi ya 200. Ni ishara kwamba kazi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zipo na zinaonekana. Na kikubwa tuseme tu kwamba tumefanikiwa kwa sababu katika wale waliotaja miradi wametaja miradi kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji vingine vya mikoa mingine, lakini pia miradi ya kimikakati ya kitaifa wameielezea vizuri, na hiyo ni ishara kwamba wanafuatilia kile ambacho kinafanyika. Naweza kusema kwamba sisi tumefanikiwa kuwapata watu hawa sio kwa sababu tuliweka maandalizi mazuri, ni kwa sababu kwamba kile walichokuja kushindania walikiona kipo, na ndio maana wakapata sababu ya kuja na kushiriki. Kwa hiyo tuseme kwamba tumefanikiwa kwa sababu mshindi wa kwanza alijipatia kiasi cha fedha shilingi 500,000, ni binti ambaye amemaliza kidato cha sita akisubiria kwenda chuo. Lakini pia mshindi wa pili ni mjasiriamali ambaye yuko mtaani lakini amefuatilia hiyo miradi, huenda baada ya kusikia shindano hili ama kabla, na amefanya vizuri, huku washindi watatu wakiwa ni kikundi cha sanaa cha maigizo ambacho kimeigiza kwa namna tofauti tofauti miradi ilivyotekeleza na kufikisha ujumbe wa kuona vile ambavyo wananchi wananufaika. Mimi niwashukuru Mwanza, niseme kwamba kama mwandaji mkuu tumeridhishwa na namna ambavyo mkoa huu umetupokea na kwa namna ambavyo umefanya, tunasema kwamba hii ni amazing.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu kwa majina naitwa Esther Robert Sita kwa kuwa mshindi wa kwanza. Kiukweli haikuwa rahisi, lakini namshukuru sana Mungu na naomba hii challenge iendelee na kwa marais wengine wanaokuja, kwa sababu nimejifunza vitu vingi. Kuna miradi ambayo nilikuwa sijui, nimeweza kuisikia hapa. Na pia napenda kuwashukuru majaji, wameona nilicho nacho na wameweza kunipongeza. Mimi kama mhitimu wa kidato cha sita sikufanikiwa kwenda jeshi. Kwa hiyo hii pesa itanisaidia kwa kipindi ambacho nipo nyumbani kabla sijaenda chuo. Na kabla mjaondoka majaji, Mwanza tuna hifadhi ya taifa ya Saanane, ndio hifadhi ndogo kuliko zote. Kwa kabla mjaondoka, ningependa mnitembelee kwa sababu hamtatumia muda mwingi.
Kimsingi mimi nimemwelewa sana Dr. Samia sana sana. Kule mtaani kwetu wananiita mtoto wa Samia. Kwa hiyo namtetea, nampigania kule mtaani kwetu, na mpaka sasa kuna mradi ameshatuletea wa barabara, kuna barabara ndogo ya mtaa ameshatupa fedha milioni 200 phase 1, lakini tunasubiri pia phase 2. Kimsingi nishukuru kwa hii Samia Challenge kwa sababu imetufanya tuonekane, lakini pia kupitia hii kuna mengi ambayo nimejifunza kwa wenzangu. Hata mshindi wa kwanza nimeona amefanya vizuri, kimsingi anastahili, nimeona. Lakini pia hata washindi watatu nimeona wamefanya vizuri, hata mimi mwenyewe nimejitahidi kufanya vizuri. Kwa hiyo kimsingi hii iwe endelevu, kuna kitu tumepata, tunazidi kujifunza, na naamini sisi ndio viongozi wa kesho wa taifa hili. Asante sana.
Cha kwanza kabisa mimi ambacho naweza kusema ni kumshukuru Mungu kuanzia tulipoanzia mpaka tulipofikia, lakini pia tuwashukuru majaji wetu wazuri kwa kukielewa ambacho sisi tulikuwa tunakifanya. Naweza kusema kitu kimoja, nazungumza peke yangu, lakini nazungumza kwa zaidi ya watu 40 ambao wanatuzunguka kwenye kikundi chetu cha Jamhuri Arts Group. Hatimaye tumeshika nafasi ya tatu. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuleta mashindano haya, kwa sababu ametufanya kwanza sisi tukakutana na watu wengi, tukafahamiana na watu wengi. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana mama, na tunasema tu sisi Jamhuri Arts Group miaka 5 mingine tena kwa Samia. Tunampenda sana.
Asante